Miaka kadhaa iliyopita tuliona kwa Tanzania baadhi ya wasanii walikuwa wakilalamika kuwa kazi zao zinavuja, yani zinatoka bila idhini yao. Wasanii wengine pia walikuwa wanafanya hivyo kwa makusudi kama sehemu ya biashara. Msanii toka Canada ambaye makazi yake ya kimuziki ni Marekani, Drake, ili pia alimewahi kumkuta mara kwa mara, na kwa mwaka 2019 aliachia compilation album ambayo iliweza kujumuisha ngoma zote zilizovuja na album hiyo kuipa jina la Dark Rain Demo Tape. Hii kitu bado inamuumiza sana msanii Drake, kwani kuelekea ujio wa album yake mpya A Certified Lover Boy, kuna wimbo ulivuja uliomshirikisha Young Thug, kazi inaitwa What a Time to Be a Slime, na mashabiki wakaexpect kuwa huenda kazi hii ikapatikana kwenye albamu yake mpya ambayo inategemewa kutoka kabla ya mwezi wa April. Sasa cha kushangaza, kuna wimbo mwingine toka kwa msanii huyo unaitwa What's Next umeweza kuvuja tena, na taarifa zinasema kuwa lines ambazo zinapatikana kwenye What a Time to Be a Slime ambayo yupo Young Thug zinapatikana kwenye kazi hii mpya. Hii imeweza kupelekea kuwachanganya wengi na kujiuliza maswali kati ya kazi hizi mbili ambayo yupo Young Thug na hii ambayo imeweza kutoka kwa sasa, Drake anapatikana peke yake. Ni ngoma ipi itatoka official? Huenda kuna mahala uongozi wa Drake kwa sasa unakosea, ama watu ambao wanafanya nao kazi mara kwa mara. Hii hapa ni SNS Mini Jan Man, Jacob Medekzedek.